Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tungali tuendelea na maudhui yetu ya leo ambayo yanatuongoza katika kutambua Qur'ani ama bil akhasi suratu Yusuf imetufunza nini kuhusu kiongozi bora. Na tulikuwa tumelitaja jambo la kwanza, tukawa tumeingia katika jambo la pili, ambapo jambo la pili tulisema suratu Yusuf imetuongoza na imetufundisha ya kwamba kiongozi aliye bora ni mwenye tabia ya upole wakati wa hasira. Na hayo tukaanza kuyaelezea katika suratu Yusuf. Qur'ani imetuambia qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Qur'ani yatuambia kwamba wale ndugu zake Nabii Yusuf walipokuta kile chombo kimetolewa katika mizigo ya yule ndugu yao mmoja ambaye ndiyo ndugu wa Nabii Yusuf zaidi, ni kwa baba na mama, shakiku wake, walipoona kwamba chombo kimetolewa kwake, kwa hiyo imewabainikia, wameshuhudia kwamba ameiba, hawakuweka dhanna mzuri, bali kuna maneno aliyasema, na maneno haya yalimuudhi Nabii Allah Yusuf na yakamkasirisha. Lakini pamoja na kwamba alikasirika, upole bado ulikuweko ndani ya hizo hasira. Qur'ani inasema qalu, chombo kilipotolewa kwa ndugu yao, wale wengineo walisema in yasriq, akiiba huyu kuiba kwake sigeni wala si la kushangaza. Faqad saraka akhun lahu min qabl, aliwahi kuiba ndugu yake kabla huko zamani. Huyu ana ndugu yake ambaye ndugu yake pia mwizi vile vile, aliiba kama yeye. Sasa ikiwa yule mkubwa zamani aliiba, mdogo akiiba leo cha kushangaza nkipi? Idha urifa sababu batala alajab, tushajua sababu, kumbe zamani huko ndugu yake aliiba. Sasa kuiba huyu tatizo liko wapi? Mpale pale tu, hakuna la kushangaza. Wakikusudia huyo ndugu yake alioiba zamani ni yeye Nabii Yusuf, na yuko hapo na hawajajua kwamba ndo huyo. Wanasema faqad saraka akhun lahu min qabl, wanamsingizia mpaka Nabii Yusuf kwamba zamani aliwahi kuiba, nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sasa hapa ndo yatuonyesha ile alhilmu inda alghadab. Qur'ani inasema Nabii Yusuf fa asarraha fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, Nabii Yusuf ilimchoma ndani mwa nafsi yake. Asarra bimaana aghdaba, ilimuudhi ndani ya moyo wake, ikamkasirisha. Hawa wasema mimi nimeiba hawa, lakini walam yubdiha lahum, hakuwadhihirishia wao kwamba mimi imenichoma, hakuwadhihirishia wao kwamba mimi imenikasirisha. Alibakia kujionyesha vile vile kwamba yeye ni mpole, alibakia kujionyesha vile vile kwamba hakuna tatizo, lakini hasira zimempata, amekasirika. Lakini pamoja na kwamba amekasirika, bado upole ukawa uko ndani ya hasira hizo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukiwa twajiuliza Qur'ani imetufunza nini kuhusu kiongozi bora, Suratu Yusuf imetufunza nini kuhusu kiongozi bora, basi Suratu Yusuf yatufunza kwamba kiongozi bora miongoni mwa sifa zake, ukitaka kumtambua wewe muangalie wakati wa hasira. Je, anapokasirika huwa upole umo pale ndani? Ukiona upole umo pale ndani, basi jua ya kwamba huu ni kiongozi mzuri. Ukiona upole pale ndani katika hasira zake haumo, basi jua huyu si kiongozi ambaye ni bora. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ambayo Qur'ani yatuelekeza kumtambua kiongozi aliyoko bora, Suratu Yusuf yatufundisha ili tuweze kuwajua viongozi bora ambao tutawachagua watuongoze, ni ukienda katika aya ya 58. Aya 58 kadhalika yatuonesha namna gani kiongozi bora sifa zake zinakuwa. Aya inasema, wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Qur'ani inasema wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf, fadakhalu alayhi, wakaingia pale nyumbani kwake, wakaingia juu yake, fa'arafahum, Nabii Allah Yusuf akawajua wao, wa hum lahu munkirun, lakini wao yeye hawakumjua, wao hawakutambua kwamba huu ni ule ndugu yetu Yusuf. Yeye ndiye ambaye aliwatambua. Hii aya ndani mwake kuna haya tunaoyasoma ya kuzijua sifa za kiongozi ambaye ni bora kupitia hii Suratu Yusuf. Aya imetuambia nini? Aya imetuambia ndugu zake Yusuf walipokuja wakaingia nyumbani kwake wakawa mbele yake, Yusuf kuwatizama tu aliwajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni ndugu yangu mkubwa, huyu ndio ule wa kwanza, huyu ndio ule wa nne. Aliwatambua wote. Na hapo tena ni baada ya kupita miaka ya kutosha takriban 30, lakini Nabii Allah Yusuf akawatambua. Wao wako mbele ya Nabii Allah Yusuf pamoja na wingi wao wote, wakawa wamwangalia, lakini hawajamtambua kwamba huyu ndiyo yule ndugu yetu ambaye aitwa Yusuf. Nini ambacho twajifundisha hapa? Hapa twajifundisha kitu kinachoitwa quwwatu dhakira. Quwwatu adhakira, nguvu ya kumbukumbu, nguvu ya memory, nguvu ya akili. Yaani Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu alimpatia nguvu ya akili, nguvu ya kumbukumbu, kiasi cha kwamba hata akikitizama kitu ambacho kilikuwa kimempotea machoni kwa miaka na miaka, bado nguvu akili yake ina nguvu, bado akili yake inafanya, bado ubongo wake uko sawa, anakitizama, anakikumbuka, pamoja na kwamba muda mrefu umepita. Kumbukumbu hiyo ndugu zake Nabii Yusuf hawakupewa, na dalili iko wazi hapa, wahum lahu munkiruna, wao walikuwa hawana kumbukumbu hiyo. Kwa hiyo wanamtizama Yusuf lakini hawamjui, akili zao hazina nguvu kama namna vile ambavyo Nabii Allah Yusuf yake yeye ina nguvu. Yeye amewatizama akawajua. Sasa hii aya yatuelekeza ya kwamba ili tutambue kwamba huyu kiongozi ni kiongozi bora, Suratu Yusuf yatuambia muangalieni kiongozi huyo. Je, anayo quwwatu dhakira? Ubongo wake unawaka? Akili yake inafanya kazi? Ama ni kiongozi ambaye kwamba alikutana na wewe wakati wa kutaka uongozi wake, baada ya kupata umemwendea, ukamkumbusha, ukataja nasaba zako zote, ukataja vyeti vyako vyote, ukataja majina yako yote, sijui nini, na bado yakwambia mimi sikukumbuki bwana, wewe nakuona leo. Kila unapojaribu kumvuta haji, ubongo wake wawaka. Si sifa kwa kiongozi Wakati anaposema mimi watu wangapi nakutana nao, jamii nasahau haraka haraka bana, mimi ni mtu mambo mengi, kwa hiyo ukiniambia kitu nikumbushe. Si sifa kwa kiongozi. Kiongozi ambaye Qur'ani atuambia ni kiongozi mzuri, ubongo wake unawaka moto, jina lako halisahau, na la babako hata na la babu yako, sura yako haisahau, mambo ambayo mulishirikiana hayasahau. Faida yake jambo hili ni gani? Kiongozi akiwa na ubongo unaowaka, faida yake ni kwamba kiongozi huyu hatosahau fadhila, kiongozi huyu hatosahau watu wake, hatokwenda kutokomea huko tulomfanyia bidii akapata uongozi ni sisi, alipopata amewakumbuka watu wengine ndo ambao yala nao huko. Tuliomfanyia bidii apate uongozi ni sisi, alipopata nyumba yake amekwenda kuijenga kwengine, ndiko ambako yuaishi huko. Wale kule ndo ambao mimi nafaa kwa jirani yao, nikae na wale. Hawa huku mimi nishawasahau, mimi kiongozi wa kusahau haraka, huyu atakuwa hafai. Kwa hiyo faida ya quwwatu dhakira, faida ya kwamba ubongo wake una nguvu, akili yake inakumbuka haraka, memory yake ni kubwa, faida yake ni kwamba wakati ule tukimpigania apate uongozi, baada ya kupata yote aliyoyaahidi yako kwenye ubongo. Alisema nitawafanyia hichi, nitawasaidia hivi, nitawajengea hichi, nitawaletea hichi, nitawaondoshea hichi, nitawapanulia hichi, nitawaboreshea hichi. Yote yako hapa, quwwatu dhakira. Tusipomchagua mtu ambaye ubongo wake una nguvu, ile hata hiyo manifesto yake pia akishapata tu yote yeye mwenyewe amesahau kwanza. Sasa itafanywa kazi na nani? Yeye mwenyewe tayari yashaghafilika. Kwa hiyo Suratu Yusuf yatufundisha kwamba kiongozi bora, miongoni mwa njia za kumfahamu, utamuona ana kitu kinachoitwa quwwatu dhakira, akili yenye kuwaka, akili yenye kufanya kazi, akili yenye kukumbuka, akili yenye nguvu ambayo inamsaidia kuyakumbuka na kuyaleta karibu mambo aliyoyasema, mambo aliyoyapanga, mambo aliyotaka kuyafanya, ili akili yake ile kwa kuwa yakumbuka imsaidie atekeleze yale ambayo alikuwa akiyasema. Hii ni sifa ya nne katika sifa ambazo Suratu Yusuf yatuelezea za kumfahamu kiongozi aliye bora. Sifa ya tatu hii tulioitaja. Sifa ya nne ambayo Suratu Yusuf inatuelezea tumtambue kiongozi bora ni pale unapokwenda katika aya ya 38. Aya ya 38 ni aya ambayo kwamba kuna mambo inatufundisha ili tuweze kumjua kiongozi bora. Tuisome aya ya 38. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay dhalika min fadli llahi alayna wa ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Aya inatuambia wattaba'tu millata abai, nimefuata mwenendo wa mababa zangu Ibrahima ambao ni Ibrahim, wa Ishaqa na Ishaq, wa Yaqub na Ishaq ni ammi yake, na Yaqub. Ma kana lana, haipaswi kwetu sisi, an nushrika billahi min shay, tumshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Dhalika min fadlillahi alaina, hilo ni miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu juu yetu, wa ala nnas, na ni miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu juu ya watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Hii aya ya kwanza tuishike ya 38, kisha tuichanganye na aya nyingine ya pili, alafu tuone lilo somo letu ambalo tunataka tulitoe katika kumjua kiongozi bora. Aya pili ambayo tutaka tuichanganye na hii ya 38 ni aya ya 101. Aya ya 101 Mwenyezi Mungu anatuambia, Rabbi, ee Mola wangu, qad ataitani min almulk wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis-salihin. Aya hii ya 101 tutaichanganya na ile aya ya 38. Aya imesema nini? Rabbi qad ataitani minal mulk, ee Mola wangu, hakika umenipatia mimi utawala, umenipatia mimi uongozi, wa allamtani, na ukanifunza, min ta'wili alahadith, kutokamana na kufasiri ndoto. Fatira samawati wal ard, ee muumba wa mbingu saba na ardhi saba, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiyo msimamizi wangu, mtawala wangu na mlezi wangu duniani na akhera. Tawaffani muslima, nifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe mimi na waja wema. Aya hii pamoja na ile ya kwanza tuzichanganye, tuone Suratu Yusuf inatuelekeza katika jambo gani. Aya ile ya kwanza ya 38 imesema kwamba Nabii Allah Yusuf alisema yeye amefuata mila ama mwenendo wa mababa zake. Amefuata mwenendo wa mababa zake. Mababa zake hao ni mababa gani? Ni Ibrahim, ambaye Ibrahim ni babu yake, na hapo imetuonyesha kwamba yasihi kumuita babu baba. Wa Ishaq, mababa zake hao mwingine ni Ishaq, wakati Ishaq ni ammi yake, na hapo imetuonyesha kwamba imesihi kumuita ammi baba. Wa Yaqub, na Yaqub, ambapo Yaqub ni babake. Kwa hiyo hawa wote ni mababa zake, Yusuf ibnu Yaqub ibn Ibrahim. Nabii Allah Yusuf huyu wakati yazungumza maneno haya, mimi nimefuata mwenendo ule, bila shaka tutaka tujue huo mwenendo uliofuata wewe ni upi. Aya ikautaja mwenendo wenyewe, ma kana lana an nushrika billahi min shay, mwenendo wetu sisi hatumshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Tupashike hapa, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Shika hapo, piga mstari, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Ukishapiga mstari hapo, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote, twende kule katika aya ya 101. Nabii Allah Yusuf aliposema rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith, e Mola wangu umenipatia mimi utawala na uongozi na ukanifunza elimu ya kutafsiri ndoto. Tuchanganye haya mambo mawili. Sisi hatumshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. E Mola wangu umenifunza, umenipa uongozi na ukanifunza elimu ya kutafsiri ndoto. Hapa pana vitu viwili ambavyo tukivichanganya vitatupa somo zuri sana. Ushirikina, shirki kwa kiongozi ni jambo ambalo kwamba halitakani kabisa. Kiongozi hatakikaniwi kutumia njia zozote zile za shirki. Tafuta uongozi wako, ushirikina usifanye. Tafuta uongozi wako, shirki ikimbie. Usiwe kwa sababu ya hamu ya kuongoza sana, hata shirki ikibidi uko tayari kuifanya, lakini tu ule uongozi uupate. Tafuta shirki, kimbie, inna shirka la dhulmun adhim. Lakini kama huna elimu Kama hukusoma, kama wewe hujapata wa'allamtani min ta'wili al-ahadith, utajuaje kwamba hii ni shirki mimi niikimbie? Wewe hujui kitu. Wewe kichwa chako ndani ni cheupe, ubongo wako uno mambo unajua, ilmu hauna, mweupe ubongo kwenye ilmu, hujui kwamba hii ni shirki, elimu huna. Utajuaje wewe ilmu kwamba hii ni shirki na ilmu huna? Hii ina maana unaweza ukenda ukafanya shirki ukidhania si shirki, ilhali ni shirki. Unaweza ukaenda ukafanya maovu ukidhania si maovu, ilhali ni maovu. Unaweza ukafanya madhambi ukidhania si madhambi, ilhali ni madhambi. Nabii Allah Yusuf alayhi salam alikuwa na ilmu, alikuwa na ilmu, na mbali na kwamba ana ilmu, na pia alikuwa na al-istidadu liziyadati min al-ilm, bado yuko tayari ikibidi kuongeza elimu na aongeze. Amesoma, amepewa ilmu na Mwenyezi Mungu. Wa'allamtani min ta'wili al-ahadith. Hebu angalia wewe aliyesoma tena amesomeshwa na Bwana Mola Jalla Jalaluhu, ushirikina atausongelea namna gani? Ushirikina atauendea vipi? Lazima huyo mtu kwa sababu ana ilmu, ushirikina au kimbie. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, hawezi bwana kufanya ushirikina, hawezi kwa sababu ya ile ilmu yake. Atajiambia uongozi sawa, lakini ikiwa sitoupata mpaka nipite hivi, sitoupata mpaka niende hapa, sitoupata mpaka nifanye haya, uongozi huo mimi sina haja nao, bora nsiupate. Ikiwa kuupata kwenyewe kumbe mpaka nifanye mambo haya, chana nao ukae huko, atauacha. Lakini ikiwa uongozi bila ya elimu, ndiyo pale kutachanganywa tena, mazuri na mabaya, maovu na yote yataonekana ni mazuri, kumbe mengine ni maovu, ni ule kiongozi ilmu hana. Kwa hiyo tuchagueni viongozi wenye elimu. Na ilmu tunayoikusudia hapa ni ilmu zote hizo ambazo zitamfanya apate, lakini na hini ya kumjua Mola wake tuiwekeni mbele. Wangapi ambao sisi tunawafahamu, ukiwaingiza upande ule, oho, maprofesa hawalete huku kutawadha matatizo. Wangapi ambao tuwajua vyeti kweli kweli, hawalete huku kuswali ni balaa, hawajui lolote kabisa, yani juhala, wajinga, hawajui kitu. Lakini sisi twaona hawa ndio tukiwaingiza pale, shirki ndio zinazopatikaniwa kwa wingi, watu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hayo ndio yanayotokea sana sana, kwa sababu ilmu hana huyu. Huyu hajui kitu. Kwa kuwa hajui kitu, ukimwona yafanya ushirikina, basi jua ni kwa sababu ya ule ujinga alionao. Kwa hiyo Suratu Yusuf katika mchanganyiko wa hizi aya mbili ya 38 pamoja na 101, Suratu Yusuf inatufundisha na inatuelekeza ya kwamba yule kiongozi ambaye tunataka atuongoze awe ndiyo kioo chetu tunayemfuata, tumhakikisheni ya kwamba hana tabia za ushirikina kabisa, kwa sampuli zote hana tabia za ushirikina. Na ili tumjue huyu tabia za ushirikina hana, tumtizameni, je, ilmu anayo? Amjua Mola wake huyu? Amesoma kitu katika din? Tukimuona ilmu ya kumjua Mola wake anayo, basi huyu bila shaka haiwezi kutokea ushirikina pande hizo. Tukimuona ilmu ya din hana, basi ushirikina kutokea si jambo geni. Kwa hiyo Qur'ani yatuongoza, Suratu Yusuf yatufundisha kwamba ili tumjue kiongozi bora ni tuhakikishe ya kwamba kiongozi huyo ana sifa ya kuepuka shirki, Na shirki kuiepuka ni mpaka kwanza kupatikaniwe sifa ya elimu. Hiyo ni sifa ya nne ambayo twaipata katika Suratu Yusuf ya kumtambulia nayo kiongozi aliye bora. Sifa ya tano ya kumtambulia nayo kiongozi aliye bora katika hii Suratu Yusuf ni pale unapokwenda katika aya ya 92. Aya ya 92 itatupa mwongozo katika hii sifa ambayo twataka kuizungumza. Wakati Mwenyezi Mungu aliposema la tathriba alaykumul yawm yaghfirullahu lakum, la tathriba alaykumul yawma yaghfirullahu lakum wa huwa arhamu arrahimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atuambia la tathriba alaykum, hakuna kupatilizwa wala kulaumiwa juu yenu. Al-yawm, hii leo, hii leo hakuna kupatilizwa, hakuna kulaumiwa wala hakuna chochote. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu na awasamehe. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye sikitiko zaidi ya wenye sikitiko. Maneno haya Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa akiwaambia nayo wale ndugu zake baada ya kwamba wale ndugu zake washatambua kwamba huyu ni Yusuf, huyu ni Yusuf huyu, na sisi tulimkosea zamani. Sasa leo amepata uongozi, leo yuko mamlaka ya juu, atalipiza kisasi kiasi gani huyu? Ukirudi aya za nyuma ndio utaelewa zaidi kilichokuwa chazungumzwa hapa. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ukirudi aya ya 89, Nabii Yusuf aliwauliza ndugu zake, hal alimtum, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, mwakumbuka, mwayatambua yale muliyomfanyia Yusuf na ndugu yake zama hizo mlipokuwa nyinyi mwajinga hamjui kitu, mwayakumbuka? Ah, kweli bana, sisi Yusuf tulimdhulumu, tulimpiga. Yusuf awauliza. Waliposikia kumetajwa Yusuf, wakaruka wao wakasema, wakamwambia Yusuf, qalu a innaka la anta Yusuf, wewe ndo Yusuf, wewe ndo Yusuf, tuambie. Yusuf aliwajibu, qala ana Yusufu wa hadha akhi qad manna Allahu alaina, mimi ndiye Yusuf na huyu hapa ni ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ametutendea wema. Kwa hiyo kama mwakumbuka mliomfanyia Yusuf pale zamani, Yusuf mimi. Yusuf anaambia innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, yoyote ambaye yuamcha Mwenyezi Mungu, bimaana yeye alikuwa nao ucha Mungu. Yoyote anayekuwa na subra, bimaana yeye alikuwa nao subra, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hatozipitisha patupu mbio za wale wenye kufanya wema. Maadam una subra, maadam una ucha Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kukutupa kabisa. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, baada ya kuwaambia ndugu zake kwamba Yusuf ni yeye, na wao wenyewe washakumbuka waliomfanyia Yusuf, wakimwangalia Yusuf sasa wako kwenye utawala, wakaanza kulalamika lalamika huku wakisema qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi Mwenyezi Mungu amekutanguliza juu yetu, tulikufanyia mabaya yote tukitaka viongozi tuwe sisi, tulikufanyia maudhi yote tukitaka uongozi tuupate sisi, halafu baada ya yote kiongozi unkwa wewe. Laqad atharaka Allahu alaina, Mwenyezi Mungu amekutanguliza juu yetu. Wa in kunna la khati'in, na twatambua twakubali kwamba sisi wakati ule tulikuwa twafanya makosa.
Wanakubali yale makosa yao waliomfanya Nabii Allah Yusuf. Hapa sasa ndio turudi kwenye ile aya yetu ambayo ilikuwa tunataka tumsomee nayo kiongozi. Aya 92 ndiyo hiyo inayofuatia. Nabii Yusuf akawaambia, la tathriba alaykum alyawm. Hii la tathriba alaykum alyawm yatufundisha kitu kinachoitwa al-afwu ma'al maqdira. Al-afwu ma'al maqdira, kusamehe pamoja na kwamba uwezo wa kuadhibu wewe uko nao, uwezo wa kumwadhibu ule mtu wewe pia unao, uwezo wa kulipiza kisasi wewe pia unao, lakini kwa sababu tabia zako ni tukufu, wamsamehe yule mtu. Nabii Allah Yusuf wakati hunu alikuwa uwezo wa kuadhibu kwa sampuli yoyote anao. Tena wale ndugu zake hata wasingelipata mtetezi, kwa sababu wamejileta wao tu Misri peke yao. Yani wakikamatwa wakaadhibiwa, si kwamba waadhibiwa mjini kwao, labda atakuja mjomba, mara sijui aje shangazi, mara sijui aje ndugu, mara sijui aje jirani, wasamehe. Wako mji mwingine, nchi nyingine, sehemu ambayo wakiadhibiwa hakuna wa kuwatetea wala watu hawajui kwamba kina fulani waadhibiwa. Adhabu ingelikuwa na vizuri kabisa. Lakini Nabii Allah Yusuf alayhi salam, pamoja na kwamba nafasi ya kuadhibu anayo, akawaambia la tathriba alaykumul yawm, hakuna kupatilizwa kwenu nyinyi hii leo, hakuna kulaumiwa kwenu nyinyi hii leo. Yaghfirullahu lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe, bimaana mimi nishawasamehe yote mlionifanyia. Hii ndio sifa ya kiongozi ya tano ambayo Suratu Yusuf inatufunza. Kiongozi ni yule mwenye kusamehe hata kama uwezo wa kukulipiza anao. Kiongozi haweki visasi. Kiongozi haweki vitu moyoni kwamba yeye kweli amekubali, yani jambo sawa limeisha, lakini bado analo, mimi siwezi kukubali kabisa. La, kiongozi hata kama nafasi ya kukuadhibu ameipata, bado lile jambo huachana nalo. Kuna watu huenda wakatafuta nafasi, ikiwa ni kwenye labda mapolisi, kwenye ujeshi, kwa sababu tu kuna mtu fulani wataka kwenda kumlipiza kisasi siku moja. Ule si alinidhalilisha mimi, hakuna neno, wacha na mimi nikatafuta hii position, nikiipata kitu cha kwanza nitamlipizia kisasi kwa yale alionifanyia. Kiongozi hafanyi mambo kama hayo. Na ukitaka kuelewa zaidi, mtizame mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya Fathu Makka. Wale wale Makuraish waliompiga vita, wakamfukuza mjini, wakampiga mawe, wakamtupia uchafu wa matumbo ya wanyama, wakamfanyia kila sampuli za kumdhalilisha mtume. Mtume ikambidi aende Madina, nusra akaipatia huko. Siku alipokuja kufanya fathi Makka, mji wa Makka sasa uwe ni mji wa Kiislamu kamili kabisa, wakatambua Muhammad ndio mwenye nguvu sasa. Yule tulomfanyia uadui amerudi leo kivyengine, amerudi yuko vizuri, jeshi analo. Sasa sisi ndo wanyonge, sisi ndo ambao leo tutadhalilishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuwakusanya aliwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mwatarajia, mwadhania mimi nitawafanya nini? Hebu kumbukeni yale mnaonifanyia zamani. Kama vile Nabii Allah Yusuf alipouliza ndugu zake, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi min qabl, hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi, mwajua nyinyi Yusuf mulimfanyia nini yeye na ndugu yake, idh antum jahilun. Mtume aliwauliza wale pia, kwa hali mlionifanyia huko nyuma, mukanisukuma, mukanipa majina mabaya mabaya, mukanifanyia idhlali, leo mwaona nitawafanya nini? Jamaa wakajibu wote, washajua leo kimeumana. Wakaanza kumwambia, wewe ni ndugu mzuri, wewe ni kijana mzuri, kwako wewe hatujaona ila mazuri. Wakamsifu sifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaonyesha hii tabia inayoitwa al-afwu ma'al maqdira, ama ukipenda al-afu inda al-maqdira. Mtume aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nimewasamehe nyote, nyote nimewasamehe, nendeni zenu, sina shida na nyinyi mimi. Maadamu mumetambua mlinifanyia mambo na yalikuwa si mazuri, hiyo imetosha, mwaweza kwenda zenu. Mtume akawasamehe wote, wakaondoka, hakuna aliyoguswa ukucha. Wakati lao ingelikuwa ni wao, mambo iko opposite, wao ndio wamempata Mtume, oho, wangemuonyesha ule unyama wao, wangemuonyesha hivyo unavyotuona sivyo tulivyo, ngoja tukuonyeshe sisi nkina nani. Wangemuonyesha ukatili wa hali ya juu. Na si walikuwa washauonyesha ukatili kwa baadhi ya masahaba wa Mtume? Kwa hiyo ilikuwa kipimo kiko kwamba wangelifanya nini lau ni wao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonyesha namna gani kiongozi atakaniwa awe. Kiongozi yuwasamehe hata kama anao uwezo wa kuadhibu katika lile jambo. Namna hiyo hiyo ndivyo ilivyo katika kutubu sira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja ametoka katika baadhi ya vita na masahaba zake, ikawa wamepigwa na mvua. Mtume akaenda kupumzika chini ya mti na akavua baadhi ya nguo zake ili zikauke kwa sababu ya mvua iliyompiga. Masahaba wako kando, kila mtu na shughuli zake. Ghafla ametokea bwana akiitwa Da'thur, amekuja kumsimamia Mtume kwa ghafla na upanga. Kisha huko amuuliza Mtume, man yamnauka minni ya Muhammad? Muhammad, hebu sema, nani atakayekutetea hapa mimi ili panga langu lisikukate? Nani? Mtume bikulli thiqa, Mtume kwa kila uaminifu kumwamini Mwenyezi Mungu bila kuyumba, alimwambia Allah. Wewe ikiwa wauliza nani atanitetea hapa panga lako lisinipate, tuko mimi na wewe, umenijia ghafla, basi mimi atakayenitetea ni Allah. Tarikhi inaeleza, vitabu vya sira vinaeleza, yule bwana lile jina la Allah lilimtia mtetemeko mpaka upanga ukamshopoka ukaanguka chini na bila yeye kutaka. Kisha Mtume akachukua taratibu akamuinukia. Mambo yashageuka sasa. Wewe ulikuja kuniua, sasa chansi yangu mimi mfanyeje? Man yamnauka minni ya Da'thur, hebu na wewe sema sasa, atakayekuzuia wewe mimi nisikumalize ni nani? Yule bwana katika kutetemeka kwake akamjibu Mtume, la ahad, hakuna, mimi sina kunitetea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa upanga akamwambia, anda zako, hakuna shida, maadamu kumbe wewe kukutetea huna, nda zako. Nafasi nilikuwa nayo, lakini alafu ma'al maqdira. Na ukisoma basi kumhusu Mtume, oho, ndio hutomaliza kabisa kwa namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa nayo sifa hii. Ni sifa njema na ni sifa tukufu. Ya ret viongozi wetu wangelijipamba na sifa kama hii, akusamehe hata kama uwezo wa kukufanya jambo anao, lakini wapi? Kwa hiyo Qur'ani yatufundisha, Suratu Yusuf yatuongoza kwamba miongoni mwa sifa za kumjua nazo kiongozi mzuri ni yule ambaye kwamba ana uwezo wa kusamehe hata kama anasamehe, hata kama anao uwezo wa kuadhibu katika lile jambo lililotokea. Sehemu ya sita ambayo Suratu Yusuf inatuonesha namna ya kumfahamu kiongozi mzuri ni pale utakapokwenda katika aya ya 93, na hii aya ya 93 yafuatana na hii tuliotoka kuisoma, kwa sababu hii ni 92, hii ni 93. Mwenyezi Mungu alipotuambia idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa'tuni biahlikum ajma'in. Nabii Allah Yusuf aliwaambia wale ndugu zake baada ya kuwasamehe, aliwaambia chukueni hii kanzu yangu, idhhabu biqamisi hadha, nendeni nayo hii kanzu yangu, faalquhu ala wajhi abi, mukifika muitupe, muirushe katika uso wa baba yangu. Na hapa ni baada ya kuwa ndugu zake wamemwambia baba amelia sana, amelia sana, mpaka ibiyallat ainahu min alhuzn, haoni tena, amelia mpaka macho amekuwa meupe. Yusuf akawapatia ile kanzu, nendeni nayo, mkifika irusheni pale kwa baba, yati basira, baba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atarudi kuona. Na baada ya hapo, waatuni biahlikum ajmaina, watu wenu wote njoni nao. Katika hichi kipande cha mwisho, waatuni biahlikum ajmain, ndugu zenu wote, jamaa zenu wote. Una watoto 10, una watoto 20, una wake wangapi, sijui mke wako ana jamaa zake, jamaa zao ana jamaa zao, njooni nyote, waatuni biahlikum ajmain, sibakishe. Hii sifa ya hapa ambayo Nabii Yusuf aliwaambia waleteni jamaa zenu wote, hii wanazuoni wameipa jina wakaita ikramul ashira. Ikramul ashira, kuikirimu familia, kuwatukuza jamaa zako, kuwakirimu jamaa zako. Swali ambalo hapa lazuka katika hii aya, yani imetufundisha kwamba tuwakirimu watu wetu, wale jamaa za yule tunayemtaka awe kiongozi, yuwa wakirimu. Tusiende kumchagua mtu ambaye mamake hamtambui. Huyu mtu kwanza ana laana, ana hasira za mama huyu, hasira za mama, hasira za Mwenyezi Mungu ziko hapo hapo. Wewe watarajia hiyo sehemu anayoiongoza baraka zitatokea upande gani, wakati jamaa zake hawataki, hawakirimu, hawaangalii? Mwenyezi Mungu akikukunjulia akakufungulia, basi kitu cha kwanza ambacho kwamba watakikaniwa kukifikiria ni kuwakumbuka wale ambao kwamba ni jamaa zako, wanufaike katika kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Yusuf alayhi salam, kwa baada ya kuupata uongozi akamakinika katika uongozi ule, akajuana na ndugu zake. Jambo la kwanza alilowaambia, aliwaambia ituni bi ahlikum ajma'in, sitaki mtu abakie huko, bebeni watu wote waleteni hapa, nileteni mimi. Ndio maana ituni, waleteni huku, tuje tupange maisha mengine, tuje tuanze kuwa familia pamoja, tupendane, tusonge mbele. Qur'ani Suratu Yusuf yatufundisha kwamba miongoni mwa sifa za kumtambua kiongozi bora, utamuona akikirimu familia yake, akiwatukuza watu wake. Sio wewe umepata uongozi, mamako aishi huko na babako, wewe mwenyewe alala katika 6x6, raha maesi ya kupepea. Wewe umepata uongozi, wale jamaa zako, wale waliokuwa ndugu zako, watoto wa wajomba na mashangazi, sijui wakwe zako, wote ndo wamekuwa hawafai. Umegura na kule walikokuwa wao, umebadilisha na mitaa na miji, umekwenda mji mwingine huko, hutaki kuonana na wao. Na labda ukiwa katika gari lako, usafiri wako, ukiwaona wawapandishia na vioo, manake hutaki kabisa wakuone. Ni aibu wewe kiongozi waambiwe babake basi yule pale, huyu kiongozi wetu, dadake yule, waona aibu, waona haya wale waambiwe watu wako. Huyo hafai kuwa kiongozi. Kiongozi yajinasibisha na wale watu wake, wale wale watu wake, kila mtu wale watu wake watu wake, yuwapenda, yuwawakirimu. Ndivyo namna Suratu Yusuf inavyotufundisha. Tumalizie na jambo la mwisho, pamoja na kwamba mambo yalikuwa ni mingi katika sura hii yote, tumalizie na sifa ya 7, ambapo kwamba itabidi tukome hapo kwa dhiki ya wakati. Twende katika aya ya 47. Aya ya 47, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tazrauna, qala tazrauna 7 sinina daaba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Aya hii ya 47 yatuambia kwamba Nabii Allah Yusuf aliwaambia wale watu wake baada ya kuitafsiri ile ndoto ya mfalme kwamba kutakuwa na miaka 7 ya mavuno, baada ya miaka 7 hiyo ya mavuno kutakuja miaka 7 mingine ya njaa. Alipoitafsiri ndoto kwa namna hii, Nabii Allah Yusuf akawaambia baada ya kuulizwa, sasa tufanyeje ikiwa mambo itakuwa hivyo? Miaka 7 tutavuna, miaka 7 njaa, ile miaka 7 ya njaa tutafanya nini? Nabii Allah Yusuf aliwaambia wakati wa ifasiri ndoto, alisema tazrauna 7 sinina daaba. Hii ndoto maana yake mutavuna miaka 7 mfululizo, mvua, neema, kheri za miminika na baraka. Fama hasadtum, kile mtakachokivuna katika hiyo miaka 7, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni katika kisuke chake, msichukue mkenda mukapija mukatoa ikawa sasa kisuke kando na ile nafaka kando, acheni katika vile vile visuke vyake. Illa qalilan mimma taakulun, isipokuwa kile ambacho mwahitajia kwa ajili ya kula, ambapo ni kitu kidogo, hicho kipasueni, toeni ile nafaka, lakini kile cha kuweka ambacho ndio kingi, hakikisheni mwakibakisha katika kisuke chake ili kiweze kudumu, kije kisaidie katika ile miaka 7 ya njaa. Jambo hili wanazuoni wanalichukua, wanaliita husnu tadbir, wanaliita husnu tadbir, uzuri wa kupanga, yani mipango mizuri, mipango ambayo ikitendewa kazi tutaokoka na mabaya mengi, mipango ambayo tukiitumia baa la njaa tutasahau, matatizo tutasahau, shida tutasahau, kwa sababu ya mipango tuliopangiwa na kiongozi wetu. Nabii Allah Yusuf alipanga mipango, akawaambia watu, ili tukabiliane na njaa, ili tuweze kutoboa miaka 7 ya njaa, basi tuhakikisheni hii miaka 7 ya mavuno, kile tunachokivuna twakibakisha katika kisuke chake, ndio kitaketi. Ama kwa kuwa sisi tutataka tule, basi kile ambacho tutakwenda tukakipure tukipije ili tuweze kukila kiwe kichache, kingi tukibakisheni kwenye kisuke, ili wakati wa njaa kitaweza kufaa, kitakuwa bado ni kizima. Na kwa husnu tadbir hiyo, namna alivyopanga mipango mizuri, ndiyo maana mji wa Misri ilipofika wakati wa njaa ulitoboa, na haukutoboa huo peke yake, na hata miji iliyokuwa jirani pia ilisaidika kwa kile ambacho, kwa ile mipango ambayo Nabii Allah Yusuf alipanga. Kwa hiyo miongoni mwa kumtambua kiongozi mzuri, kiongozi bora, Qur'ani yatufundisha tumwangalie. Je, ana husnu tadbir? Ana manifesto gani? Ana mipango ipi? Na hii mipango ataweza kuitimiza? Asiye tuambia nitawekea, nitaizuilia mvua isiwapige. Maneno gani hayo? Haiwezekani. Hii mipango anaotupa anao uwezo wa kuitekeleza? Tukiona mipango ni mizuri, uwezo anao, basi hiyo ni sifa ya kumtambua nao kiongozi mzuri, tuweze kumchagua. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika bado hatujamalizana na haya ambayo tunayazungumza, ila kwa kuwa wakati ushatupatia kisogo, hatuna budi ila kukomea hapa tulipofikia, na mimi sina la ziada ila nitasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.